So bana, tulipokuwa tunakwambia kwamba Loveness Tarimo ni mwanamke ulikuwa hauamini, basi kupitia hiki natumaini pia utaenda kunielewa. So muonekano wake ni ngumu sana kwa mtu ambaye mwenye fikra ya haraka haraka kuamini kwamba huyu ni mwanamke, lakini acha tu nikujuze kwamba Loveness Tarimo ni mwanamke kutokea huko kwa wenzetu kwa Wachaga hapo. So bana, unaambiwa Loveness Tarimo bwana kashinda ama kashika nafasi ya 5 kwenye mashindano ambayo yanahusisha wanyenyua chuma wa jinsia ya kike. Yaani Loveness Tarimo alitoka nafasi ya 5 na kujishindia shilingi 15,000 ya Kenya ambayo ni sawa na kama 300,000 hivi na kitu ya Kitanzania. So bana, Loveness Tarimo aliibua minong'ono mizito sana hapa nchini Tanzania kwa watu wengi kuto kumwelewa muonekano wake. Yaani ilikuwa ni kama vile hawaamini kwamba huyu ni mwanamke. So bana, ikawa inaibua tafrani na minong'ono mingi sana, watu wakiweza kudiscuss inawezekana vipi kwamba huyu ni mwanamke. So kuna watu wakawa kama vile hawaamini amini hivi. So bana, unaambiwa mashindano yaliyotokea huko nchini Kenya katoka mshindi wa 5. So jiulize, wa kwanza alikuwaje, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano? Hilo ndo swali ambalo wengi wanajiuliza kwamba kama yeye ni mshindi wa 5 na kulikuwa na watu kulikuwa na video clip ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonesha akiwa ananyanyua vyuma, mwili wake jinsi ulivyo, yani ukimuona tu hivi unaweza kujua huyu ni mwanaume, lakini kumbe ni mwanamke. So kama yeye yuko hivyo na ameshika nafasi ya 5 huko nchini Kenya, hebu jiulize, mshindi wa kwanza ilikuwaje, wa pili ilikuwaje, wa tatu ilikuwaje, wa nne mpaka yeye mwenyewe kuwa mshindi wa 5. So tunampa big up sana kwa huyu mtoto wa kike Loveness Tarimo ambaye mimi nathubutu kusema ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kama wewe uamini kama ni mwanamke, basi endelea kukaa hapo hapo, lakini tu acha tukujuze kwamba huyu tena ni piskali na ana boyfriend wake. So drop comment, unachukuliaje hili swala? Je, unatamani kumuona demu wako akiwa na muonekano kama huu? Basi drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.